Tumeshapoa, tumekubali matokeo, tunarejea nyumbani, tunasema yaliyopita yameshapita.
Eh. Mhm. Mm. Mm.
Ligi NBC zimebakia siku chache kwenda kuanza, tutaendeleza na umoja wetu, tutaendelea kutoa support kwa kikosi chetu, tutaendelea kutoa support kwa technical bench, kwa sababu Waswahili wanasema nyota njema inaonekana nini? Asubuhi.
Asubuhi.
Tumeona kikosi kilichokusanya ambao ndani ya wiki tatu, tumeona kikosi ambacho kimesimamiwa chini ya technical bench ambayo limekuwa nini?
Mm.
Geni, na tumeona namna ambavyo zaidi ya wachezaji 13 14 wageni, lakini performance yao tumeridhika, na tumeona kwa nini viongozi wetu walikuwa na hao usiku na mchana kuwapata hawa vijana, na imani kwa namna ambavyo Simba tulioiona, Simba ile ambayo watu wanaiona yenye matumaini makubwa imerejea.
Mm. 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 Licha ya kufanya usajili mkubwa, vijana ni wengi, lakini kupata matokeo imekuwa ni changamoto.
Mpira ni matokeo,
Kwa hisani ya mwamuzi.
Mm.
kuna muda mwingine lazima ukubaliane na matokeo.
Mm.
90 minutes tumecheza vizuri, tumefanya mistake moja, Yanga wamefanyaje? Wameitumia.
Mm. Lakini wengi wanalalamika kwamba refari pengine hajafanya haki.
Sio wengi.
Mm.
Wewe umeonaje?
Mm. Mimi nimeonaje?
Katika wengi wewe umo au haumo?
Mimi mwandishi sipo, mimi nimetazama tu.
Kikubwa tunachoweza kusema, kama wao Yanga wanalalamika, maana yake Yanga wanathibitisha kwamba mwamuzi ameshindwa kufanyaje? Kulimudu pambano. Watu wote wameshuhudia na waandishi mlikuwa mashahidi. Dakika 90 haina maana kwamba dakika za mwisho mtu akifanya kosa kuto kufanyaje? Kuto kuadhibiwa. Na hili ndio maana TFF waliliona kwa juhudi zao na wapongeza kuleta VAR. Leo ingekuwa VAR mechi ingekuwa suluhu, tungeangalia mengine.
Na goli la kwanza lingekataliwa.
Clear kabisa, imeonekana dhahiri shairi kwamba Kinjiri amefanywa nini? Faulo ndani ya miguu 18, lakini mwamuzi ameshindwa kutafsiri vizuri sheria 17. Hatutaki kuegemea huko. Tunawapongeza wachezaji wetu, wamecheza vizuri, ngao ya jamii imeshapita upande wetu, otherwise tunaangalia kinachokuja mbele.
KISUGU, mna mechi ya mshindi wa tatu, mtajitokeza kwa wingi Jumapili.
Tutakuja sisi mashabiki, kazi yetu ni kuisupport timu yetu vyovyote itakavyokuwa, na sisi ni watu wa mpira, waandishi mmekuwa mashahidi, na tutakuja kuisupport timu dhidi ya mshindi wa tatu na Coastal Union ya Tanga.
Na si mashabiki wa mpira.
Tutakuja.
Kwa performance walioonyesha watani zenu Young Africans pengine haijawapa wasiwasi wowote.
Swali hilo wanaweza wakalijibu wenyewe, kwa sababu katika mwanadamu leo aliopata bahati kuongea na Yanga wengi vichochoroni ni mimi.
Eh?
Baada ya mechi kwisha, wanakiri ndani ya mioyo yao kwamba bila risasi biashara leo ingekuwa.
Wamekwambia nini? Wamekwambia nini ulivyoongea nao? Kweli? Eh.
Na ukitaka kuamini, huyu hapa alikuwa huyu
Imeisha. Yupo.
Hebu hapa huyu.
huyu huyu.
Hilo jambo sio kweli. Sikiza dada, binadamu yeye anapokufa huwa anakufa na huko anaongea.
Ndio. Anakusingizia KISUGU.
Anapokufa binadamu anakufa na huko anaongea.
Ndio.
Huyo ana uwezo wa kuongea chochote. Game imeshaisha, ukashakula chuma moja imeisha.
Eh.
Kama anazungumzia kwamba penati na ile goli la Aziz Ki,
Aya, KISUGU.
Umeona sasa, kaongea vizuri,
Mhm.
Anakubali kwamba penalti imekataa.
maana yake anakumngoja basi, anakubali mwamuzi ameshindwa kulimudu nini.
Pambano.
sijamaanisha hivyo.
Tulia basi, ngoja basi, ngoja ngoja shehe, wewe mwenyewe umesema ukushawishiwe na mtu yoyote mbele ya Manara TV.
Kuimba kupokezana. Kuimba kupokezana.
Ndio.
Ndio.
Umesema mwenyewe kwamba mwamuzi amekunyimeni goli la nani?
Ndio.
Penalti.
La Aziz Ki.
Aziz Ki
Kama mwamuzi amekunyimeni goli, maana yake ameshindwa kutafsiri sheria 10.
na saba za mpira.
Una saba za mpira.
Unakubali hilo? Kama ngoja basi, tulia basi, tulia tena.
Sawa, ndio.
Waandishi mmeona eh?
Mm.
Amekiri kwamba ameshindwa kutafsiri sheria 10.
Na saba za mpira.
Umenyimwa goli ngapi wewe? Wewe umenyimwa goli ngapi?
KISUGU, unaona ushindani, unaonaje ushindani kuelekea katika msimu huu wa 24 25?
Mimi nafikiri ushindani utakuwa mkubwa kwa sababu timu zote zimesajili vizuri.
Mm.
Leo ukiondoa Dar es Salaam Young Africans wamesajili vizuri, ukiangalia Coastal Union wamesajili vizuri, Azam wamesajili vizuri, Singida wamesajili vizuri. Mimi naamini ligi mwaka huu itakuwa na ushindani mkubwa.
Mm, unamzungumziaje Steven Mukwala?
Kuna ushindani. Mimi nawazungumzia wachezaji wote wa Simba wamecheza vizuri.
Ni kweli? Tuanze na huyu Steven Mukwala.
Nasema hivi, mimi nazungumzia wachezaji wa Simba wote wamecheza nini?
KISUGU, tuanze na huyu Steven Mukwala. Semaji anasema striker refu kuliko goli.
Vizuri. Ni mchezaji mzuri, ubora wake, na ndio maana umesababisha kuwa katika kikosi cha Simba.
Ubora wake umeuonaje?
Maana yake ukiwa ndani ya kikosi cha Simba, viongozi wa Simba wameona ubora wako, ni mchezaji bora, na ndio maana akawa kwenye kikosi cha Simba.
Ubora wake. Unahisi combination gani pale itakuwa ina bond vizuri?
Mimi nafikiri jambo hilo mwalimu mwenyewe ndio atakayeamua, kwa sababu ameona mistake, ameona, atarudi kwenye kiwanja cha mazoezi, atakwenda kujipanga vizuri ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri.
Unamwambiaje mtani wako baada ya kushuhudia kiwango hiki kutoka kwa vijana wa Simba?
Namwambia ajipange.
Ajipange.
Simba Sports ameiona mabadiliko, ameona
Yuko hapa lakini.
Simba hii sio ile.
performance, ameona ile Simba ile ile sio hii, hii Simba nyingine.
Mm.
Nyingine
Nyingine.
Na mwalimu ametuambia
imerudi.
KISUGU, kama unajiamini sana hivi.
tutarejea tena, tutakuta tena.
Simba hii sio ile na imerudi.
Ubora wa timu, ubora wa timu.
Unajiamini kweli kweli kabla hata ya ligi.
Hii timu ina wiki tatu. Kwa hiyo imani iliyotujenga ndani ya hii timu, na ndio maana tunaamua kwamba kuiamini hii timu.
Mm. Mm. Ubaya ubwela uko pale pale.
Ubaya, ubaya.
Ubwela. Ubwela.